السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Na tukifanya hivi tutafaulu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwapa sehemu ya kufuzu wacha Mungu. Tunaendelea na mazungumzo yetu, na leo hii ni hutuba yetu ya tano tunayozungumza na kutoa tahadhari kuhusu ushoga na usagaji. Na huenda ikawa hii, bali ndiyo hakika kwamba hii ndiyo itakuwa hutuba yetu ya mwisho katika maudhui hii. Wakati nikianza kuzungumza mwanzo, katika hutuba za mwanzo, nilisema maudhui hii tutaigawanya katika sehemu nne ambazo tunaweza kuzizungumza katika hutuba tatu au zaidi, na sasa hii ni ya tano. Kwa kuwakumbusha, tulizungumza sehemu ya kwanza kwa kuitaja asli ya kuumbwa kwetu sisi, ya kwamba sisi tumeumbwa kutokana na udongo, kisha tukapuliziwa roho, tukawa ni viumbe tulio hai, kisha tukateremshiwa sisi uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayeufuata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atafaulu, na ambaye ataukataa uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakula hasara.
Tuliyataja maneno mazuri ya al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya anayozungumza kuhusu asli yetu sisi, ya kwamba viwiliwili vyetu vimeumbwa kutokana na udongo na roho hatujui imeumbwa na nini wala ni kitu gani, lakini roho ni katika vitu vya mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Akasema mwana wa chuoni huyu kwamba roho imeumbwa mbinguni, kisha vikaambatanishwa vitu viwili hivi. Mwanadamu ambaye atauweka na njaa mwili wake, akaukosesha usingizi, akausimamisha katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuhudumia ibada, basi roho yake itapata raha na itapata nafasi na utulivu, na mtu huyu atakuwa ni katika watu wazuri. Lakini mtu atakaye ushibisha tu mwili wake, akauneemesha mwili, akaustarehesha, juhudi zake zikawa katika kuuhudumia mwili wake, basi mtu huyu ataubwetesha mwili wake katika ardhi na ataitia dhiki roho yake mpaka itamani kutoka, na mtu huyu atahama kutoka kwenye ubinadamu alionao, utu alioumbwa, atakwenda kwenye unyama. Mwongozo amepewa, akili amepewa, lakini akaamua kufuata matashi ya nafsi yake, akazichukua tabia za ardhi za chini, anakuwa ni mtu wa ovyo kabisa. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Wasomee wao habari za yule tuliyompa aya zetu, kapewa uongofu, kapewa ilmu, kisha akazipuuza, sheitani akamfuata, akawa ni katika watu waliopotea kabisa. Allah anasema tungelitaka sisi tungelimuinua kwa aya hizo, pandisha daraja, akawa na tabia na akhlaki za utukufu, lakini aliubwetesha mwili wake katika ardhi, akaing'ang'ania dunia. Wattabaa hawahu, akafuata matashi ya nafsi zake. Famathaluhu kamathalul kalbi, mfano wake huyu ni kama mfano wa mbwa, ni kama mnyama tu. Haya tuliyataja kwa kujenga msingi mkubwa sana. Kadhalika tukazungumza, tukazitaja aya zilizomo katika suratu Hud zinazolikemea suala lile walilolifanya watu wa Nabii Lut alayhi salam na adhabu iliyowapata. Kadhalika tukazitaja sababu za kuenea jambo hili la ushoga na usagaji, sababu za nje yetu, pia tukazitaja sababu za ndani, tukataja sababu za vyombo vya habari, na maneno haya yalishapita na wakumbusha tu. Lakini pia sehemu ya tatu tukazitaja athari mbaya za kuenea jambo hili ovu na chafu. Athari ya kwanza, kwa kuwa haya ni maasiya, basi yale madhara yanayoletwa na maasiya yatatupata kwa kuliacha hili. Lakini athari ya pili ni kuenea kwa maradhi. Athari ya tatu ni kuivunja taasisi ya familia, taasisi ya familia ambayo iko katika mashambulizi makali. Kila silaha nzito zimeelekezwa katika familia kuivunja na kuiharibu, kwa sababu msingi mkubwa kabisa wa maslahi ya watu kwa kwenye familia. Watu wasihangaike na mambo mengine huko, wahangaike na familia, tuhangaike na familia zetu tu. Zikishakaa sawa, mambo mengine yote yatakuwa yananyooka. Na kwa kuzivunja familia na kuziathiri ni kuathiri maadili mema na ubinadamu. Tukataja hapa suala la kukosa watoto, kwa sababu ndoa za jinsia moja kama wanavyoziita hazina watoto, na kuna madhara makubwa hapa ya kijamii na ya kiuchumi ambayo yatapatikana kama sisi tutaliendea jambo hili. Leo tunafanya hitimisho na tutayataja Baadhi ya mambo ambayo tunaona ni nasaha au ni muhimu kuyafanya katika kulizuia janga hili kubwa. Ayuha nnas, hatari ya ushoga haiko katika uwepo wake hapo awali, bali hatari ya ushoga iko katika jitihada za kuhamisha tabia hii na uzoefu huu kutoka katika sehemu za magharibi na kuzileta katika jamii yetu, na kujitahidi kuushusha uzoefu huo na utamaduni huo katika jamii yetu kama vile jinsi ulivyo. Kadhalika kutaka kuhalalishwa kwake kwa mujibu wa sheria na kusahau matokeo mabaya ambayo jambo hili umelileta katika hizo nchi ambazo sasa ndio wanasisitiza jambo hili lienee kwetu. Hatari ya ushoga haiko tu kwamba hili ni dhambi. Ushoga upo siku nyingi kama yalivyokuwepo madhambi mengine ya zinaa na mambo mengine, lakini hatari kubwa iko katika jitihada za kuuhamisha uzoefu huu na tabia hii huko uliko na kuuleta kwetu hapa. Kadhalika kutaka jambo hili liruhusiwe kwa mujibu wa sheria ili liwe ni jambo halali, huku wakijisahaulisha matokeo mabaya na madhara mabaya yaliyoletwa na jambo hili la ushoga. Min huna fa inna alwajiba alaina at-takatufu wal-amalu yadan wahida min ajli muharabati hadha ash-shududh bishatta alwasail alfardiyya waljama'iyya. Wa min hadhihi alwasail, kutoka hapo ni wajibu kwetu sisi kushikamana na kufanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuupiga vita huu ushoga kwa njia mbalimbali za kibinafsi na njia za kijamii. Na miongoni mwa njia hizo ziko nyingi, miongoni mwa hizo tadhafuru aljuhudi rasmiya wal khassa min ajli alqada'i ala hadhihi adh-dhahira wa taw'iyatu an-nas hawla makhatir ash-shudud. Wa min hadhihi al-juhud تعديل القانون التي لا تنص على عقاب الشذوذ إلا في حالة عدم رضا أحد الأطراف. ومنها أيضا تغليظ العقوبة على مرتكب الشذوذ وعدم تشريع وجودهم ولا الترخيص لجمعياتهم. Miongoni mwa njia hizo ni kuunganisha juhudi binafsi na juhudi rasmi katika kulitokomeza jambo hili. Kadhalika kuwaelimisha watu juu ya hatari ya ushoga, na miongoni mwa juhudi hizo ni kuzirekebisha sheria ambazo hazitamki kuhusu adhabu za ushoga, isipokuwa katika hali ambayo moja katika pande mbili haikuridhika. Sheria jambo hilo lizingatie na imuondoe. Na miongoni mwa juhudi hizo ni kuweka adhabu kali kama zilivyofundishwa na sheria ya dini yetu ya Kiislamu kwa anayefanya jambo hili, na kutohalalishwa uwepo wao na kutopewa usajili wa vyama vyao. Lazim tufanye juhudi za makusudi katika kukabiliana na hatari hii inayopiganiwa na hawa mabwana ambao wana nguvu za kifedha na nguvu za kisiasa, na kuwaelimisha watu juu ya hatari ya ushoga na usagaji kama tulivyofanya sisi katika hutuba zetu hizi, na sehemu nyingine wazungumze kwa mnasaba kama huu wa hutuba za Ijumaa, kuwaelimisha watu kupitia mihadhara mbalimbali kuhusu hatari ya jambo hili na ubaya wake. Zitajwe aya zilizomo katika sura Hud na sura nyingine zinazozungumza kuhusu adhabu walioipata watu wa Lut. Kadhalika kalima fupi fupi za misikitini, kama kuna semina, kama ni waandishi wazuri wa makala. Almuhim, kila juhudi ya kuwaelimisha watu kuhusu hatari hii ifanyike, lakini pia kuufikisha ujumbe wa sawasawa wa dini yetu ya Kiislamu Kuhusu kadhia hii ya ushoga na usagaji kupitia mitandao ya kijamii ambayo iko mingi na watu wako huko wanapata ujumbe, waufikie ujumbe, waupate ujumbe huo kupitia internet, kupitia redio, ufikishwe ujumbe wa hatari ya ushoga na usagaji. Na nitumie mimi fursa hii pia kuwahamasisha na kuwakumbusha walio na uwezo miongoni mwetu as-salafiyun, watumie uwezo wao kuhakikisha kwamba da'wa ya Uislamu ya sawasawa inawafikia watu. Sio tu jambo hili, bali hata mambo mengine inawafikia watu kwa wepesi, wakiwemo katika majumba yao, katika sitting room zao huko ujumbe uwafikie, wako jikoni wanapika, ujumbe uwafikie kwa wepesi kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa aya za Qur'ani hakuna mtu mwenye maneno mazuri kuliko yule anayelingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkao wowote aliyokaa mtu, sehemu yoyote aliyosimama akasema, akae katika uwanja wa kisiasa, akae katika uwanja mwingine wowote, basi mtu mwenye maneno mazuri ni yule anayelingania watu kuja katika dini ya Allah, wamwabudu Mola mmoja wasimshirikishe. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye maneno mazuri zaidi? Hakuna. Hakuna mwenye maneno mazuri kuliko yule anayelingania kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatekeleza yeye matendo mazuri na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Sasa unaonaje wewe kwa fedha ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku ukasaidia na wewe kuyafikisha haya maneno mazuri ambayo hakuna maneno mazuri wala hakuna atakayetamka maneno mazuri kuliko haya, ukasaidia yakafika sehemu mbalimbali kwa watu mbalimbali, hasa watu wakafaidika kwa ilmu aliyoitoa huyo mtoaji, lakini pia kwa nguvu uliyoweka wewe ya kufikisha huo ujumbe huko ulikofika. Redio ziko, lakini nyingine hazina program zaidi ya kukusanya michango na kutaja Salafia Jadida na hiki na kile. Kwa vitu vya maana ambavyo vitawasaidia Waislamu havifiki kwa Waislamu, lakini kuna maalumati mengi ambayo yanafundishwa na mashehe zetu ambayo kwa hakika yakifika yanaweza kuwasaidia watu, bali yatawasaidia na watu wataongoka na kupata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika juhudi hii ambayo tumeitaja hapa ni hawa mabwana wakubwa hawa kutotambuliwa kisheria, sababu ziko jitihada za kwamba watakawasajiliwe na wao vyama vyao vitambuliwe. Kwa hiyo tunaiomba serikali kama ilivyosimama kidete kulipinga jambo hili ovu na baya ambayo tukilikubali litatuletea hatari, maasi ya mengine yanatuharibia mustakbali, yanatunyonya, yanatuondoshia baraka. Leo tuongeza mabalaa na kuyatangaza, tutafika wapi? Kwa hiyo ijitahidi serikali kama ilivyosimama ikatae kuwasajili hawa, kwani kuna majambazi. Majambazi wanasajiliwa? Hawasajiliwi, lakini wapo wanafanya ujambazi kwa sababu ni uovu ule. Utasajili vipi uovu? Uweza kusajili watumiaji wa madawa ya kulevya? Haiwezekani, kwa sababu ule ni uovu, utakiwa ukemewe. Sasa huo ni uovu mkubwa kabisa wenye athari mbaya kabisa za kijamii na za kiuchumi na za kiitikadi. Kwa nini wasajiliwe? Wasisajiliwe, kwa sababu sisi hatuhitaji mambo hayo, wala si katika mambo yetu ya msingi. Jambo la pili, التصدي للخطط الدولية التي تطالب بتعديل مناهج التدريس حتى تتناسب مع التوجه العالمي الذي يدعو إلى تقبل الشذوذ الجنسي وتقنينه. Kukabiliana na mipango yote ya kimataifa ambayo inataka kubadilisha Mitaala ya ufundishaji mpaka iendane na mwelekeo wa kimataifa unaotaka kulikubali suala la ushoga na kulihalalisha kwa mujibu wa sheria. Tukabiliane nayo kwa kusema, kwa kuwaambia wenye mamlaka, kuwanasihi kwamba hili si katika mambo yetu na huu ni mpango tu wa nje ya jamii yetu. Kadhalika tuiambie hiyo jamii nyingine kwamba sio lazima kila jambo ambalo nyinyi mnaona kwenu ndiyo zuri basi litakuwa zuri kwa jamii zote. Kuna watu wanaishi vizuri kwa maisha yao yalionayo kuliko hayo ambayo mnaishi nyinyi. Kuna watu wanaishi vizuri kwa kuvaa kanzu, kwa kuvaa mabaibui na majalabibu. Kuna watu wanaishi vizuri kwa kuwa na kiongozi wao mmoja tu, huyo huyo mzuri, anaishi nao vizuri mpaka afe, miaka 10, 20, 40, 50, huyo huyo. Hayo maisha yao, wamefurahi. Watu wengine haya ndio maisha yao. Sasa usione kwamba lazima maisha mazuri kwamba kila baada ya miaka 5, miaka 4, 2 wabadilishe kiongozi, na ikiwa si hivyo lazima. Hapana. Kwa hiyo ni muhimu pia kufahamishwa kwamba sisi tunaishi maisha ya raha na furaha kwa kuyafuata mafundisho ya Allah kuliko hayo mambo mengine. Kadhalika watu wengine duniani huko. Sasa si lazima kila utamaduni uletwe kwetu, hatuutaki sisi. Utamaduni mzuri ni utamaduni uliofundishwa na dini yetu ya Kiislamu. Jambo la tatu, alihtimamu biilaji halati ash-shudhudh wa tatwiru alwasail alilajiyya allati tusaidu ash-shadha ala at-takhallus min hadha ad-da. Kuzingatia na kufanya juhudi kuweka njia na namna mbalimbali za kutibu ushoga. Kadhalika kujitahidi kuzikuza wasail mbalimbali za matibabu ambazo zitamsaidia shoga au yule anayeelekea huko kuepukana na ugonjwa huu. Hatuwezi kuukataa ukweli wa kwamba wako baadhi ya watu katika jamii zetu wameshaathirika na jambo hili. Ukweli huo sisi hatuwezi kuukataa. Lakini pia hatuwezi kuendelea na mtazamo wa kwamba aliyeathirika aendelee hivyo, kwa sababu watu wazoefu wenye khibra, wenye uzoefu na tabia na hali za wanadamu na magonjwa, wanaeleza kama kuna ugonjwa mbaya sana ambao ni mzito kuuacha, basi ni ugonjwa huu. Wazee na watu wenye uzoefu hili jambo washalisoma, washalisikia, wanalijua. Sasa lipo na watu wengine wameshaathirika. Je, waache waendelee? Hapana, lazima tutafute jitihada na ilaji za kutibu hili jambo. Kadhalika kuna watu katika familia zetu, katika kuzaliwa kwao, na hili watu wa kitabibu wanalithibitisha, wanakuwa na tabia za kike kike za kimaumbile, mofolojia yao, labda ana mwili kidogo kama wa kike kike wapo, au sauti laini laini. Na ndiyo maana katika michezo ya watoto utakuta yeye mwanaume kabisa, lakini anapenda kucheza mambo ya kike kike. Kama wakicheza watoto basi mama awe yeye, na kama yeye sio mama basi ni ugomvi mkubwa. Wapo. Hatuwezi pia kulikataa jambo hilo. Sasa ziko njia za kutumia katika kuliondosha jambo hili na kulitibu. Ndio hizo ambazo tutazisisitiza kwamba tuzitumie. Hatuwezi kusema hasa njia hii na hii, kwa sababu hoja yetu kubwa, yani msingi wetu wa mazungumzo yetu ni kutoa tahadhari. Lakini moja katika hayo ni kuwa na malezi ya sawasawa kwa mtoto. Ukishamuona anaanza kuelekea huko, mzazi uwe makini katika kumwelekeza na kumkataza. Mwanaume usimpeleke katika uwanauke, ukamvalisha nguo za kike, ukaruhusu acheze michezo ya kike, kwa sababu jambo hili limewaharibu watu mpaka leo wameshaharibika.
Hawawezi. Juzi kwenye mitandao ya kijamii mnaona, nayasema kwa sababu mnayaona, kila mtu aona, kijana wa kiume zimetambazwa picha zake alivyokuwa mwanamke, kijana wa Kitanzania. Allah anajua zaidi. Mambo mengine hatutaki sisi kuyasema kwa sababu tunachotaka kusema ni kile ambacho kina uthibitisho, lakini nyinyi mnaona na mnayaona mengi. Mtu amebadilika mpaka amekuwa hivyo kulingana na namna ya kimaumbile. Sasa kwa kuwa ameachiwa na hazikutumika njia za kumtibu, basi ameelekea katika ushoga. Aqulu ma tasma'un wa billahi tawfiq. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Jambo jingine la nne, التركيز على التربية الأسرية الإسلامية الصحيحة ودعوة الآباء إلى تطبيق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التعامل مع الأبناء، والتي من بينها التفريق بينهم في المضاجع وعدم تفضيل الذكر على الأنثى وعدم القسوة عليهم وما إلى ذلك من أمور تربوية أخرى. Jambo la msingi kabisa kusisitiza katika malezi sahihi ya familia ya Kiislamu na kuwataka wazazi kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyokuwa akiamiliana na watoto. Na miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam at-tafriqu bainahum fil madaji', kuwatenganisha watoto katika malazi, kama tulivyosoma katika hadithi katika khutab zetu zilizopita. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin wadhuribuhum, waamrisheni watoto wenu na kusali watakapokuwa wamefika miaka 7. Kadhaa wadhuribuhum alaiha wa hum abna'u 10 sinin, na wachapeni kwa kuiacha sala watakapokuwa wamefika miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni baina yao katika malazi. Wakifika miaka 10, watoto wa kiume mbali, watoto wa kike mbali. Kadhalika watoto wa kiume kwa wa kiume wasilale wakabanana katika sehemu moja. Lakini pia katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwafanyia uadilifu watoto na kutomtanguliza huyu mwanaume dhidi ya mwanamke na kutowafanyia ugumu na yasiyokuwa hayo katika mambo mengine na mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ya kimalezi, kufuata mafunzo ya dini ya Kiislamu katika kuwalea watoto. Hilo ndio suluhisho, kuwafuatilia watoto, kuchunga tabia zao na kurekebisha makosa yao, kuwatenganisha katika malazi wa kiume kwa wa kike na wa kiume wenyewe kwa wenyewe, kuwe kuna mipaka katika nyumba. Wakati mwingine amekuja mgeni kutoka kijijini, kutoka mkoani, sijui mjomba, sijui nani. Haya, wewe utalala na mjomba wako, sijui na nani wako. Mtu mkubwa na kulazwa na vitoto vidogodogo. Wakati mwingine anachanganya mwanaume na wanawake, yapo. Na hawa wajomba wamewaharibu watoto wa kike na wa kiume. Hawa mababa wadogo wamewaharibu watoto wa kike na wa kiume, kwa sababu hatufuati kanuni na misingi aliyoifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuzichunguza tabia za watu walio karibu na watoto. Sasa hivi kuna kupelekwa shule watoto, kuna madereva wa magari binafsi, madereva wa magari ya shule, school bus, madereva wa bodaboda.
Serikali inawataka wazazi wafuate, kwa sababu matukio kama hayo yanaripotiwa katika vyombo vya usalama. Watoto wamefanyiwa unyanyasaji wa kingono na madereva wa magari ambao wanawapeleka shule. Yapo haya, lazima kuwe kuna usimamizi katika suala hilo. Kadhalika mzazi kuwa mpole, kutowafanyia watoto ususuavu. Watoto wanafanyiwa mambo mengi lakini hawayasemi kwa sababu wanaogopa. Sasa uwe mpole kiasi akiwa na jambo ambalo halipendi au linamsumbua aliseme, wewe uweze kulitatua. Lakini ukiwa ni kama ndoo saa zote uko na hasira, basi hawezi kukufikishia madhila ambayo yanampata, wakati mwingine uharibifu ambao wewe ungeweza kuuzuia mzazi. Suala la malezi, nakumbuka zilifanyika khutba hapo. Moja katika mashehe zetu alifanya khutba nyingi nzuri za lugha safi ya ufasaha na zenye maalumati mengi. Nendeni mkazisikilize, kwa sababu suala la malezi ni suala endelevu, kila siku lipo, na hatutakiwi sisi kukosa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulezi wetu. Jambo jingine la tano, ijadu alhulul alijtimaiya waliqtisadiyya limas'alati al'unusati wa ta'akhkhur az-zawaj والتشجيع على الزواج المبكر وعدم وضع العراقيل أمام هذا الزواج. Ni kutafuta ufumbuzi au suluhisho la kiuchumi na la kijamii linalopelekea wanawake kuchelewa kuolewa, kadhalika na vijana wa kiume kuchelewa kuoa. Tafute ufumbuzi kama jamii, lakini pia kuwashajihisha vijana waoe mapema na kutoweka vikwazo katika hii ndoa. Jamani, kama kuna taasisi inayoshambuliwa kwa mashambulizi makubwa, basi ni taasisi ya ndoa. Sasa kwanza katika mashambulizi makubwa ni kwamba ndoa isiwepo, watu wazini tu, waishi na maisha yao ya kuzinizini. Ikiwezekana hiyo itakuwa sawa, kwa sababu hakutakuwa na familia, kutakuwa tu kuna watu wamezaana zaana, huyu kaacha majukumu, huyu vile. Lakini ikibidi watu kama wameoana, basi malengo ya ndoa yasifikiwe. Sasa sisi tuwashajihishe watu waoe mapema, wasichelewe kuoa, wasisubiri kwamba mpaka ajenge nyumba, apate magari, apate kazi nzuri. Uzoefu hauoneshi hivyo, mambo yatakuja huko baadaye. Uzoefu hauoneshi hivyo. Kwa watu washajihishwe waoe na wanawake waolewe, na vikwazo vinavyofanya ndoa zisifanyike pia viondolewe. Kama ni mahari kubwa ziondolewe, vikwazo hivi viondolewe. Jamii ambayo ndoa ni nyepesi ndiyo jamii yenye kheri kuliko jamii ambayo ndoa ni ngumu. Iangalie ni jamii yetu sasa hivi. Wako watu wamewashauri wazazi wao kulingana na hali walionayo waoe. Wazazi wanawaambia bado subiri, mbona we bado hapo ulipo uko chuo kikuu mwaka wa 3 hujamaliza, mpaka umalize utafute kazi, bado msubiri. Lakini sasa mimi mzee, hali yangu siwezi. Bwana, kwani wewe si mkubwa bwana, hujui cha kufanya wewe? Yani mzazi haweki wazi, lakini anaelekeza kama vile wewe endelea na mambo mengine, kuoa kwanza acha. Wako ndugu zetu wanakuja wanakuomba ushauri katika swala hili, mzazi wake anampa maelekezo hayo. Mzazi ambaye ndiyo ameshajihishwa na sheria ya dini aozeshe, kwa sababu mara nyingi vijana wanakuwa na hofu kwenye mambo ya ndoa. Hata ndoa itapangwa, kila kitu kiko sawa, halafu itatokea tu mwanaume kapata wasiwasi au mwanamke kapata wasiwasi, amtafute huyu amuombe ushauri, huyu amuombe ushauri, mimi mbona hii ndoa sielewi. Ni shaitani tu, kwa sababu jambo la kheri hilo. Akipewa ushauri atulie, aolewe. Akishaolewa ndoa ikiendelea, anakuja kuziona kheri kubwa kabisa, anajiona kwamba alikuwa ni mjinga. Sasa mzazi anatakiwa amhimize, kwa sababu yeye ana uzoefu wa hilo jambo. Allah asema wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi.
Wallahu wasi'un alim. Waozesheni wanaume ambao hawana wake, wanawake ambao hawana waume, na wema katika wajakazi wenu na watumwa wenu, wakiwa ni mafakiri, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Allah ni mkunjufu tena mwenye ilmu. Moja katika njia za kuondoa ufisadi katika jamii yetu, maana kuna zinaa imekithiri sana. Sasa watu wameshahama, sasa wanakwenda kwenye ushoga na kuutangaza. Moja katika njia za kuondoa ufisadi ni watu waoe na ndoa ifikie yale malengo yake, ambayo kwa malengo hayo ndoa imewekwa. Kadhalika katika nukta hii, vijana wahamasishwe kufanya kazi wao wenyewe, kwa sababu katika kutafuta suluhisho la kijamii na la kiuchumi, pia kadhalika vijana kufanya kazi. Vijana wengi sasa hivi wanataka maisha mazuri. Wako watu wameharibika, wakihojiwa kwenye vyombo vya habari huko mnaona, walikuwa wakitaka maisha mazuri tu, ataka gari, ataka EST, hana. Sasa watoaji wa EST wapo, lakini mafedhuli wakubwa, mabaradhuli, wamewaharibu vijana wa kiume. Kwa mtu kakubali aharibiwe kwa sababu ya kutembea kwenye gari na kuvaa nguo nzuri na saa na miwani na nini, lakini hana shughuli, mambo yameshaharibika. Pia vijana tuwahamasishe wafanye kazi na watafute riziki yao kwa njia za halali kabisa. Jambo la mwisho katika zile ambazo tunaona ni njia za kuliondoa jambo hili, arraqabatu ala al-i'lami wa khasatan al-mar'i minhu alladhi yastawridu kathirun min al-baramij al-ibahiyya allati tushajji'u ala al-khala'ati wa shudhudh al-jinsi, ni kudhibiti vyombo vya habari, hasa hasa vile vinavyoonekana, visual video, vile vinavyoonekana ambavyo hupatikana humo program nyingi za pornografia na mambo ya ovyo ovyo na ushoga. Kuvidhibiti vyombo vya habari ni katika mambo ya msingi kabisa, na hili litakwenda kwa kila level. Kwa mzazi aangalie nyumbani kwake kapeleka nini, kinaleta manufaa gani, yeye aweza kusimamia hayo mambo, akazijua programs zinazopitishwa pale kiasi ambacho zisiharibu mustakbali wa familia yake, kwa sababu watu wanaweza wakapotea kwa jambo dogo tu. Mtu anaweza akapotea kwa jambo dogo tu, kadhalika mtu anaweza kuongoka kwa jambo dogo tu. Allah akaingiza uongofu katika nafsi yake. Sasa wewe huwezi kujua hicho hicho kitu unachokiona wewe kidogo ndio hicho hicho kimempotosha mtu. Jambo dogo tu linaweza likampotosha mtu akahama akafika mbali kabisa. Kwa level hiyo mzazi awe makini nyumbani kwake. Lakini kuna kiwango cha serikali sasa, na alhamdulillah wamesema na wanaendelea kusema, na waziri anayehusika na swala hili la habari na vyombo vya habari ametoa tahadhari, aseme sana, lakini wachukuliwe hatua na vidhibitiwe. Programs zinazoonyesha mambo haya ovyo ovyo haya yote hakuna kukubali, na sheria kali ipitishwe. Sio tu wale wanaonesha, mpaka wale wanaunga mkono wale. Akasimama mtu Muislamu aliyezaliwa na Waislamu katika mazingira ya Kiislamu, yeye asema mimi nitaunga mkono ushoga, ahojiwe, aadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Mnalifanya jambo kubwa. Allah waongoze, atuongoze, hadana Allahu wa iyyakum. Allah atuongoze sisi na waongoze nyie, lakini mdhibiti vyombo vya habari, kwa sababu ndio vinaleta hatari kubwa sana katika kueneza ubaya huu wa ushoga. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa jambo hili la ushoga na usagaji ni madhambi, na kwa kuwa wapo miongoni mwa watu wameathirika, basi ni haki kwa mashaikh na ulamaa kuwafahamisha hawa watu walioathirika au watu wanaotetea kwamba wanatakiwa wafanye tauba. Wazoefu wanasema kuliacha jambo hili kwa anayelifanya ni kazi kubwa sana. Watu huacha madhambi. Mtu alikuwa mlevi halafu akawa mswalihina mzuri tu. Mtu alikuwa jambazi akawa Muislamu safi kabisa.
Lakini hawa wataalamu hawa mambo ya watu haya wanakuambia hebu nitafutie mtu mmoja aliyekuwa na hii habari akaacha, labda kwa sababu jambo lenyewe pia ni la siri, lakini ni shida kubwa sana, lakini ni madhambi yanatakiwa watu watubie na wayaache. Kama hivyo ndivyo basi ni wajibu kwa mashaikh na ulama kuwaambia watu watubie na kuwataka warudi katika Uislamu wa sawasawa, kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wasikate tamaa wakajiona wao ndio basi wamefanya madhambi makubwa. Hapana. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sema Muhammad, uwaambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika nafsi zao wakafanya madhambi makubwa kabisa, wasikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika Allah anasamehe madhambi yote, na wakirejea kwa Allah sawasawa, ugonjwa huo Allah atawaondoshea na atawapa ujira kwa kurejea kwao, kwa sababu tauba ni katika amali bora kabisa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Qumu ila salati.